Vipigo vimetawala sana kwenye ndoa, mbali na wanandoa kupigana, lakini hata wamama pia au wababa, wakati mwingine mnazidisha adhabu kwa watoto. Biblia inasema usimnyime mtoto nini?
Mapigo.
Mapigo, lakini sasa tusizidishe, tunajisahau sana.
Kweli kabisa.
Mtu unamwadhibu mtoto wako kupita kiasi, kweli ndio Biblia imesema hivyo?
Hapana.
Yeah. Mtoto kakosea, haya wengine wanamchukua viganja hivi unamchoma mtoto, labda akadokoa nyama tu vipande viwili vitatu, unachukua viganja vile unamchoma mtu. Kweli inaingia akilini? Mzazi, mama ambaye umemweka mtoto wako tumboni miezi 9, leo hii unakosa huruma, unamwadhibu mtoto kupita kiasi. Na wapo wengine washakuwadhibu watoto hadi wakapoteza maisha, yaani mtoto anakufa kabisa.
Sahihi.
Hii pia ni ukatili kwa watoto. Kwa hiyo tuepuke kama kanisa. Najua mnaishi kwenye jamii, mkitoka hapa muwe mabalozi wazuri wa kuwaambia watu, kwa sababu sisi ni barua, si ndio? Na tunasomeka. Sasa mabadiliko haya yaanzie ndani ya kanisa, sisi wenyewe tuonyeshe mabadiliko ili jamii ikituona mama fulani anasali sehemu fulani, kwa mchungaji Nondo Nyundo
Ndio.
Nyundo, Pastor Nyundo.
ya kwa mchungaji Nyundo, tena jina linaakisi kabisa Nyundo, ina maana kabisa kila kitu.
Pastor Nyundo. Mm.
Ukatili lazima uishi.
Ukatili lazima uishe.
Amina.
Na namshukuru Mungu umepata mchungaji mzuri sana.
Mm.
Mimi naamini ukikaa hapa naamini mambo yatakaa vizuri. Kwa hiyo huo ni ukatili wa kuzuru mwili, madhara yake ndio hayo, mtu anaweza kupoteza maisha akapata ulemavu.
Amen.
Kuna ukatili wa kingono, hususan Njombe tumekuwa tukikabiliana na ukatili huu, kwa kweli tuukemee kwa nguvu zote. Wa ukatili wa kingono. Huu ukatili wa kingono unahusisha makosa yote ya kubaka na kulawiti. Hususan hapa Njombe kosa la kubaka linajitokeza sana. Mtu anabaka hadi mtoto wa mwaka mmoja. Inaingia akilini kweli?
Haipandi kabisa kabisa.
Hilo si ni pepo? Ya, hiyo ni roho.
Mm.
Ambayo inabidi ikemewe, ni roho ya uzinzi.
Spirit. Mm.
Kwa hiyo mtu mzima anabaka, mwingine hadi mtoto wake kabisa wa kumzaa.
Ni kweli,
Tunakutana nazo hizo kesi. Mtoto wake wa kumzaa anambaka, anamlawiti. Ukimkamata, kwa nini umemlawiti au umembaka mtoto mdogo, anakuambia nilienda kwa mganga nataka utajiri.
ni kweli.
Utajiri unapatikana kwa mganga jamani?
Hapana.
Maandiko japo sijabobea sana yanasema, Mungu anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
Utajiri na heshima zipo kwangu.
Amen.
Naam, utajiri udumuo na haki pia.
Ni kweli. Amina.
Unaona? Anasema utajiri unaodumu. Kumbe kwa Mungu ndo kuna utajiri unaodumu.
Amina.
Hata kama utachelewa lakini utakuja tu. Kwa hiyo utajiri haupatikani kwa waganga. Si unaona masharti sasa ya mganga.
Ni kweli.
Unataka utajiri akwambia nenda ukabake mtoto mdogo, unaenda kubaka, mwisho wa siku baada ya kupata utajiri unavuna maisha jela au miaka 30 jela. Unaona shetani alivyo mbaya. Wapo wengi unakuta wanalia kule. Hela ulizokuwa unazitaka umezipata? Ah, sijapata, nimekuwa mfungwa. Kwa hiyo tuwe mabalozi wazuri, na naamini kama kanisa wao mna programu hata za kuhubiri nyumba kwa nyumba, mwasisitize pia. Kuna mambo mengi yanafanyika ndani ya nyumba. Wamama wengine wanakuwaga hawakubaliana na waume zao, lakini kwa sababu ni mume anajiinua, bwana tufanye hivi, nifanye hiki kitendo, alafu anasema ili asomeshe wenzake, yaani kupitia mmoja amtoe mwanga ili asomeshe wadogo zake. Hiyo inasikitisha sana. Watu wamekuwa wakiishi na maumivu sana. Njiani tunakutana huko, tunasalimiana, tunafurahi, lakini mioyoni watu wamebeba mizigo mizito mno. Mtu anashuhudia kabisa, mume wangu jana alimlawiti mtoto, alimbaka mtoto, lakini anaona nitatoa taarifa wapi, anaogopa. Sasa mimi ni waase kama wapo miongoni mwa humu au wale wenzetu, mwambie tu wasisite, watoe taarifa, waje polisi, ofisi ya dawati la jinsia na watoto, sisi tutashughulikia. Kama anaona polisi ni mbali au wanaogopa kuja, waende kwenye uongozi wa serikali za mitaa, kwa mwenyekiti, kwa mtendaji, na pia ndani ya kanisa mchungaji yupo. Mchungaji yupo, namwambia bwana mchungaji, kuna 1 2 3, au pale mtaani kwangu kuna hiki na hiki. Mtumishi na sasa baadaye tutapeana mawasiliano.
Ndio.
Tutakuwa tunawasiliana, na mimi nimekuwa moja ya kanisa hili, na siku nikiwa napata nafasi nakuja na mimi kupata upako.
Amina.
Sawa. Sasa kuna ukatili huo tumezungumzia, ukatili wa kingono, kuna ukatili wa kisaikolojia.
Huu ukatili unahusiana na masuala, yani mtu anakuathiri.